الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك.
Amin. Amin.
اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا.
Amin.
اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير.
Amin. Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل، إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Amin.
السلام عليكم.
Okay. Tumeshukuru sana kwa ajili ya dua ambayo wameomba mahali hapa. Hiyo ni Kiarabu, tumeambiwa tusali dua kwa Kiarabu. So kwa hivyo mada yetu ya leo itakuwa ni kwamba kati ya Uislamu na Ukristo ni dini gani ambayo ni haki mbele Mwenyezi Mungu, ama Mwenyezi Mungu anakubali dini gani kwake? Kwa sababu hatuwezi kuwa na Mungu mmoja alafu tuwe, hatuwezi kuwa na Mungu mmoja na tuwe na dini nyingi. Lazima tupate ni dini moja ambayo Mungu anaitambua na anaijua. Kwa hivyo kwa leo mada yetu ya leo itakuwa ni kwamba si ndio hiyo tu bado. Hiyo tu bado. Kwa hivyo alikuwa ananiambia kwamba nimepatilisha, lakini sijapatilisha bado. Dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo ni dini gani ambayo ndio ya kweli? Hayo ndio yametuleta hapa. Kwa hivyo inshallah ya jana mlifuatilia vizuri na leo pia tunataka tufuatilie, lakini uamuzi wetu ni raia ambao wanasikiza. Nyinyi kazi yenu ni kusikiza pande ya Waislamu na pande ya Wakristo. Atakaye sema ukweli ama point mahali itapatikana, tunafuata hiyo mkondo. Lakini sisi walimu hatujui, nyinyi ndio mnajua. Kwa hivyo nani ataanza? Uislamu sio? Kwa hivyo tutaanza dakika 20 20, sio? Tutaanza dakika 20 kwa Waislamu, 20 kwa Wakristo. Mwenye ataanza ni Muislamu. Kwa hivyo inshallah Sheikh, karibu tuendelee.
Aya, sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu wapenzi wa Islamu na vile vile ndugu zetu kiubinadamu, yani bimaana wa Kristo. Kwanza nafasi ya mwanzo nimeitenga mahususi kwa ajili ya kumpa shukurani za dhati yeye anastahili sifa hizi, Maulana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Pili, tunamwombea rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyefanya jitihada kubwa na bidii Uislamu ukaweza kuenea katika ulimwengu mzima. Basi ningependa kwanza kabisa kuwamkueni katika maamkuzi yaliyo mema na yaliyo bora, nayo ni kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ndugu zetu ambao kwamba hawajabahatika kwa Waislamu, tunasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Na salamu hii kama tunavyoamini sisi Waislamu ndio salamu ambayo kwamba salamu hii ilitumika na manabii na malaika pia vile vile. Hebu tuwatizame malaika watatu waliokuwa na kazi ya kwenda kuangamiza mji uliojulikana kama Sodoma, mji ama Sodoma na Gomora, mji ambao kwamba walitumiwa nabii aliyeitwa Luti, lakini kwa ukaidi wao Mungu akatuma malaika hao kwenda kuangamiza mji ule wa Sodoma. Lakini kabla ya kufika katika mji ule walikuwa na habari njema kwa Ibrahimu na Sara, lakini wakawapa salamu gani? Qur'ani 11 aya 69, mwalimu wangu.
Haya, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe.
Suratul Huda yake ya 68 inasema hivi: na wajumbe wetu malaika kwa sura za kibinadamu walimwendea Ibrahimu kwa bishara, habari njema kuwatazaa kujukuu na mengine, wakasema salamu alaikum, amani iwe juu yenu,
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Wakasemaje? Maana yake tulia. Salamu waliokuja nao kutoka kwa Mwenyezi Mungu malaika hao, kwa maana malaika ni viumbe vya Mungu, walimkujia Ibrahimu wakimpa salamu wakimwambia assalamu alaikum. Maana yake nini?
amani iwe juu yenu.
Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Teremka.
Akasema Ibrahimu, juu yenu pia iwe amani.
Ibrahimu naye akasemaje? Maana yake wa alaikum salam, amani iwe juu yenu. Hii ndio salamu iliyo katika vitabu vya Mungu. Ukija na salamu ya Bwana asifiwe, haimo ndani ya vitabu, hiyo ni sifa.
Pia vile vile ukija na salamu ya habari yako umeshindaje, ni hiyo ni salamu waliotunga wanadamu. Lakini salamu ni asalamu alaikum, yani maana yake amani iwe kwenu. Hebu Zaburi 124 aya 8, hebu tuangalie kama aya yangu ilipatikana au vipi?
Kitabu ni cha Zaburi mia na ngapi mwalimu?
Ehe. 124 aya yake 8, mwalimu wangu.
124 yake ya 8.
Ehe.
Aya sadakta inasema hivi: msaada wetu huu katika jina la Bwana.
Ndiyo. Tulia, msaada wetu katika jina la Bwana. Sasa kama msaada wetu uko katika jina la Bwana au uko katika Bwana, Bwana anatuambiaje? Hebu tuende kwenye kitabu cha Luka 15.
Luka 15.
Ehe.
Kitabu ni cha Luka 15.
Ndiyo. Inasemaje?
Acha tufikie maeneo kitabu cha Luka 15.
Inasema na nyumba yote mtakayoingia. Ehe.
Inasema na nyumba yote mtakaoingia semeni kwanza, amani iwepo nyumbani humo.
Ndiyo. Ehe. Tunaambiwa nyumba zozote tutakazoingia sio nyumba zetu, tuwatakie wenye nyumba hizo amani, yani bimaana assalamu alaikum. Katika lugha ya Kiebrania ama lugha aliyotumia Yesu ni ashalom alaihim. Waarabu wanasema assalamu alaikum, Wayahudi wanasema ashalom alaihi. Kwa maana Waarabu na Wayahudi ni mandugu, wametoka kwa Ibrahimu. Kwa hivyo salamu wanaotoa ni salamu hiyo. Kwa hivyo tunawamkueni kwa kusema assalamu alaikum, na wale wengine tunawaambia amani iwe pamoja nanyi. Leo kwa kifupi tunaangalia dini gani iliyo, dini gani ya haki ama dini gani ya Mungu kati ya Ukristo na Uislamu. Ndio leo tunaangalia, kwa maana dini ziko nyingi. Kuna dini ya Hindu, kuna dini ya Shinto, kuna dini ya Christianity ama Ukristo, na kuna dini ya Islam ama Uislamu. Sasa hipi dini ya Mungu katika hizi dini zote? Kwanza kabisa, na Uislamu umetoka wapi? Uislamu umetoka wapi? Qur'ani 30 aya yake 30.
Qur'ani 30:30.
Ehe.
Suratul Rum.
Inasemaje mwalimu?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, inasema hivi: basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Tulia. Mwenyezi Mungu anawashauri wanadamu na kuwapa rai na kuwarai wanadamu waweze kuelekeza usawa wao katika dini iliyo sawasawa, sio madini zilizo sawasawa. Hapana, dini moja iliyo sawasawa. Dini hiyo ni gani?
yaani dini hii ya Kiislamu,
Ndiyo. Ala, kumbe Mungu anataka watu wote waelekezwe sawa katika Uislamu, yani katika dini ya Kiislamu.
Uislamu
Teremka.
inayofikia na barabara na umbo la binadamu.
Ndiyo. Ehe.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Tulia. Hakuna mabadiliko katika viumbe, maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Yani kumaanisha kwamba dini ya Uislamu ni dini inayoambatana ama inakubaliana na maumbile ya mwanadamu, na ndiposa Mwenyezi Mungu akimwamrisha mwanadamu jambo, mwanadamu jambo hilo anafaa kuliwacha. Akimwamrisha kulifanya, anafaa kulifanya bila kusema mbona Mungu amesema. Kwa hivyo Mungu anasema tuelekeze uso wetu katika dini hiyo iliyo sawasawa.
Kabisa.
Dini hiyo iliyo sawasawa, mtu wa kwanza kuwa katika dini hiyo ni nani? Qur'ani 2:213
Qurani 2:213 Suratul Bakara aya sadakta inasema hivi: watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
inasemaje? Ehe. Inasemaje mwalimu? Ndiyo. Ndiyo. Kumbe Mungu anasema watu wote zamani wakati wa baba yetu Adam walikuwa wanafuata dini moja ya haki, na dini hiyo kapewa Adam na Mungu mwenyewe. Adam ndio mwanadamu wa kwanza. Teremka.
Inasema kisha wakahitilafiana, basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Tulia. Baada ya Adam kuondoka katika ulimwengu huu, wanadamu walipozidi katika uso wa nchi, wanadamu wakawa wanatengana na kutofautiana katika imani, na ndio leo tunaona kuna imani tofauti tofauti. Je, imani hizi zinafaa kuwa tofauti tofauti? Shikilia hapo hapo, enda katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 4.
Waefeso 4:4
4:4. Je, yawezekana kila mtu kuwa na imani yake au imani inafaa kuwa ni moja? Biblia itasema, teremka.
inasema mwili mmoja na roho mmoja.
Ndiyo. Mwili mmoja. Tulia. Mungu anasema mwili wa wanadamu ni mwili mmoja. Japokuwa ukimwona mzungu, ukimwona Muhindi, ukimwona Mwafrika, mwili wao ni mwili mmoja. Ukikatwa mwili wao unatoa damu nyekundu. Hakuna siku nimesikia kuna mtu alikatwa akatoa damu ya yellow, hapana, ama akatoa damu ya nyeusi ama damu brown, hapana, anatoa damu nyekundu. Sasa mwili wetu ni mwili mmoja na roho yetu ni roho moja. Teremka.
Inasema kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
Maliza. Yaani Mungu mmoja. Tulia. Kumbe imani inafaa kuwa ni moja, na Uislamu Ni Uislamu wanaamini Mungu mmoja. Maandiko yamesema Bwana mmoja, Mungu mmoja. Ili mtu kuwa kinyume na Uislamu ni kuamini Mungu zaidi ya mmoja. Ndio kwa maana ndugu zetu wa Kristo wakawa nje ya imani hii ya Mungu mmoja. Ukimuuliza mchungaji hapa jana, amegeuka akatuambia Yesu ni Mungu. Leo tena anatuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Kesho kutwa atatuambia ni mkate, kesho kutwa atatuambia ni simba, kesho kutwa atatuambia ni mkate, ni maji ya uzima, kesho kutwa atatuambia ni baba wa wajane, kesho kutwa atatuambia ni baba wa yatima. Huyu Yesu mmoja tu. Sasa maandiko yanasema imani moja, au mwalimu vipi?
Kabisa.
Kwa hivyo imani ikiwa ni moja, Mungu anasema katika kitabu hicho cha 13, teremka pale pale.
13 hapo hapo.
Kitabu cha Qur'ani mwalimu.
Qur'ani 2:13 inasema Na basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki, ili hukumu baina ya watu kwa yale waliokuwa ikitilafiana.
Ndiyo. Na teremka. Ndiyo. Ili Tulia. Kumaanisha lao wanadamu hawangewacha njia aliyokuja nayo, hawangeliwacha njia aliyokuja nayo baba yetu Adam. Kulikuwa hakuna haja ya kuja Yesu, kulikuwa hakuna haja ya kuja Muhammad, kulikuwa hakuna haja ya kuja manabii, kwa maana wangelifuata lile njia. Lakini Mungu alipoona wanadamu wamepotea katika njia ya kweli, akaanza kuwateremsha manabii mmoja baada ya mwingine, na ili kuwasadikisha hao manabii na kuwafahamu kwenda kumtafuta Sauli.
Hata alipomuona akamleta Antiokia.
Hata alipomuona akamleta Antiokia,
Ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
wakakusanyika. Maliza.
Na hapo wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndiyo. Wapi? Wapi? Ala, kumbe maandiko yanasema mara ya kwanza wanafunzi kuitwa Wakristo ni wapi?
Antiokia mbinguni
Wakati huo Yesu amepaa wapi? Baada zaidi ya miaka 14 Yesu alipaa mbinguni, ndio mara ya kwanza wanafunzi wanaitwa Wakristo katika mji wa Antiokia. Unaona?
kabisa.
Lakini Yesu alitabiri katika 24:24 Mathayo, mwalimu. Twende.
24:24 kitabu ni cha Mathayo inasema hivi 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule
Inasemaje? Ndiyo. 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 Na maajabu ili maandiko yanasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na hao watatoa ishara kubwa na maajabu ili wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Sasa kumbe kuna watu wanaitwa wateule, walioteuliwa. Hao walioteuliwa ndio maana yake Waislamu.
kabisa.
Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba wale ambao kwamba wanatokea wa uongo, lengo lao ni kuwapoteza wateule wa Mungu, yani bimaana Wakristo. Kweli si kweli?
Kweli.
Je, Ukristo ni dini ama ni cheo? Tunakwenda moja kwa moja tuweze kuangalia kwenye kitabu cha Biblia, tuweze kuangalia, je, Ukristo ni cheo ama Ukristo ni dini? Mathayo 1:16 kwanza tuanze hapo.
Tuanze hapo.
Tunamsubiria tu tuone vipi.
Yaani unabipu tu.
Ndio.
1:16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu mume Mariamu
Ndio. Yakobo akamzaa Yusufu Mariamu aliyemzaa Yesu.
aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Alimzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni nani?
ni jina la Yesu, sio dini.
Ya jina la nani? Kumbe sio nini? Sasa akija hapa pasta tupatie dini yake, asituambie dini yake ni siku ya saba, kwa maana kuna watu watakuja hapa kuambia dini yangu ni siku ya saba. Siku ya saba ni siku, sio dini. Kuna pasta anacheka. Yaani pasta dakika 20 hizi.
Sawa, sawa. Muda umeisha, muda umeisha. Okay. Nadhani wale ambao mko kando kando mmesikia vizuri kwa mafundisho ya Muislamu. Yeye ameeleza kwamba Uislamu ndio dini. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kitu na sitaki wao waongee kitu. Nyinyi ambao mko kando kando nataka ndio msikie, ndio mtoe uamuzi wenu. Kwa hivyo mta huo sasa utakuwa ni mta wa mwalimu wetu pastor, atakuja hapa naye atuelezee kivyake yeye, atuelezee je, Ukristo ndio dini ama Uislamu ndio dini? Karibu sana mwalimu. Dakika ni 20.
Asante sana, asante sana, asante sana kwa hoja umeweza kuisha kutoa, na kwa ndugu zetu Waislamu, salamu alaikum. Kwa mandugu zetu wa Kristo, nilisikia kwamba alitukejeli hapa, lakini wacha nitoe salamu kutoka kwa Biblia ndio asije akasema ya kwamba sisi yetu ni Bwana asifiwe, lakini hata Bwana asifiwe si mbaya, kwa sababu bado ni salamu. Msomaji, Kitabu cha Wakorintho wa pili 13, nipe pale 23, inasemaje msomaji haraka haraka?
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 13, nipe pale aya ya 23 msomaji, inasemaje?
aya 23, Biblia inasema ya kwamba,
Biblia inasema msomaji soma, nadhani ni aya ya mwisho eh?
Biblia inasema Wakorintho wa pili 12 23
Basi msomaji, aya ya mwisho nimesema 13 msomaji.
13 23.
Aya 13:23 msomaji, naomba unisikize kwa makini. Aya soma msomaji. 13 fungu la mwisho. Fungu la mwisho. Soma hapo, soma hapo mwalimu. Hapo tu.
Wakorintho wa pili 13:14.
Soma msomaji hapo tu.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote, ukae nanyi nyote.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nini msomaji? Ukae nanyi nyote wa Kristo. Basi wachia pale. Sasa mwalimu wa Kiislamu amesimama hapa na hoja na ametoa tetesi sana hapa, na hata amesema ya kwamba dini yeye anasema ya kwamba ni Uislamu.
Ndio
Sasa mimi nataka kuamka hapa nivunje hizi hoja zake, lakini nataka nianze kwa unyenyekevu sana. Unajua jana tulipoanza niliwapa nafasi nikaona jinsi ambavyo wanakejeli sana. Unajua sisi wachungaji tuna ungwana wetu. Sisi wachungaji si kama wale walimu wengine. Tunapokuja mjadala kama haya tunakuja kiungwana. Hatukosei mtu, hatutumii maneno ya kejeli, tunatumia maneno ya ungwana ili ya kwamba kuwe na heshima. Kwa hivyo nataka kwanza niwasihi hawa katika mjadala wawe na ungwana fulani. Msomaji, nipe Quran 16:125 msomaji.
hiyo
Haya basi tuwe na ungwana fulani tunapokuja mjadala.
Qurani
Sikiliza msomaji, soma inasemaje? 16 Quran, nipe pale 125 inasemaje msomaji? Soma andiko pale haraka haraka.
16:125 inasema waite
Inasema Quran waite watu. Sasa sikiliza msomaji, soma andiko.
watu katika njia ya Mola
Waite watu katika njia ya Mola, teremuka kwa hekima na nini msomaji, na mawaidha.
wako kwa hekima na mawaidha mema,
Teremuka, sawachia pale. Teremuka, teremuka, hujamaliza.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kutukana wao au kutukana dini yao.
Na ujadiliani nao kwa namna iliyo bora, si kwa kutukana wao wala kutukana dini yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo walio hapa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mkristo anayesikiliza, Bwana asifiwe.
Amen.
Sema tu asifiwe ili ya kwamba nijue tuko hapa. Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sasa Wakristo tumepewa hoja hapa ya kwamba dini ipi ya kweli, na mimi nimesimama hapa nataka kutetea dini, na ninapoanza tetezi langu, sikiliza, nataka nianze kiungwana mno. Dini, unapoiangalia neno hili dini, unapoingia katika lugha ya Kiarabu ambao wao wanafahamu, inamaanisha njia. Na unapoangalia dini hii, wacha niseme hivi, kama ni njia, jinsi ambavyo inatafsiriwa kutoka lugha ya Kiarabu. Wacha nianze basi na fungu ya Biblia moja, msomaji.
Ndio.
Kitabu kitakatifu Ayubu, nipe 4 mstari wake wa 6, msomaji soma inasemaje?
Ayubu 4 mstari wake wa 6.
Nataka nikwambie kwamba njia, ni dini hata kwa Ukristo. Msomaji soma inasemaje?
Je, dini yako sio matajara
Je, dini yako sio matajara?
yako na matumaini yako sio
Teremuka, teremuka mwalimu. Na matumaini yako sio nini msomaji?
huo uelekevu wa njia
Sio uteremuka. Ukweli ukuelekevu wa njia nini?
zako.
Kwa hivyo in short, unaposoma kwa ukaguzi ama kwa undani, inasema ya kwamba sikiliza, njia, kumbe ni dini. Aya basi wacha niteremke kidogo. Unajua tumeanza hapa, ndugu yetu amekuja akaweka maneno ya, lakini wacha nianze hivi. Unajua sisi Wakristo tunaposikia dini, dini yenyewe Biblia inatuarifu kama kweli njia ya kipekee ambayo tunatafuta, maandiko yanasema ya kwamba njia hii ama dini hii ambayo tunazungumza ni njia. Wacha kwanza nikupe Qur'an msomaji. Naomba unipe Qur'an moja kwanza, Tatu, nipe 3:99 msomaji. Ili kwamba nitoe hoja pale, alafu nikishatoa nijenge. Msomaji soma inasemaje?
3:29
Sikiliza, dini ni njia. Msomaji soma inasemaje? 3:99 msomaji, uwe haraka haraka Qur'an 3:99, 99, 3:69.
3:29 3:99
Haya msomaji.
69.
90. Msomaji mbona unanichanganya tena? Nimesema 94, 94.
Na msomaji, naomba unisaidie kwa sababu masaa haya. Msomaji, soma, inasemaje?
Qurani inasema na wowote watakaomuuliza uongo.
Inasemaje? Na wote umesema ngapi msomaji?
Qurani 3:94
99 aya.
inasema,
Aya, msomaji soma, inasemaje?
sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mwawazulia watu na njia?
Sema, enyi mliopewa kitabu. Hey.
Na inasema, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mwawazulia watu
Msomaji anza tena, anza tena msomaji. Yeye soma tena. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mwazulia watu na njia ya dini ya nani msomaji?
na njia dini ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hata Qur'an inaweka vizuri ya kwamba njia ni nini msomaji? Njia ni dini. Tuko kweli pale. Sasa wacha tuulize Biblia. Je, njia ni nini ama njia ni nani msomaji? Kitabu cha Yohana naomba unipe 14 mstari wake ni wa 6. Msomaji soma, tuulize sasa. Je, kama dini ni njia na Qur'ani imesema na hata Biblia imethibitisha, wacha tuulize sasa Biblia. Je, njia ni nani ama njia ni nini? Msomaji soma.
Yohana
Kitabu cha Yohana 14:6 msomaji inasemaje?
14:6
14:6 inasemaje msomaji soma?
Biblia inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia.
Biblia inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi nyinyi msomaji. Yesu akafanya nini msomaji?
Akasema yeye ndiyo njia, akasema yeye ndiyo njia, njia
Yesu akafanya nini? Yesu akasema yeye ndiye nini? Yesu akasema yeye ndiye njia na kweli na nini msomaji?
na kweli na uzima, na uzima.
Unajua hata saa hii tumesema njia, wakasema njia ni Uislamu. Wakasema dini ni Uislamu ambayo ni njia. Okay. Na sisi nimesoma Biblia imeweka vizuri, si mwingine amesema. Unajua katika kitabu cha Qur'an 3:99 anayesema ni Muhammad, si Mwenyezi Mungu. Lakini sasa anayesema katika kitabu cha Biblia 14 mstari wake ni wa 6, unapoangalia si binadamu, ni yule ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, unajua huyu Yesu nilisema jana, lakini wacha nirudie ndio wapate kujua. Msomaji, Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu ni nani? Hiyo ndio hoja ambayo niliweka hapa, ndio niweke vizuri msomaji, ndio wajue kwa nini yeye ni njia. Msomaji, soma andiko inasemaje? Kitabu kitakatifu nipe pale, kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wake haraka haraka nipe wa 20 msomaji. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20.
Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20.
Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20.
5 mstari wa 20.
Asoma msomaji, inasemaje?
Biblia inasema ya kwamba
Biblia inasema, soma ya kwamba, asoma msomaji, nasi
nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo,
tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili sisi wa Kristo kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake. Yeye aliye wa nini msomaji? Yeye aliye wa kweli. Nani msomaji? Yaani ya mwana wake Yesu. Nani msomaji? Yesu nani msomaji? Asante. Sasa sikiliza, unajua mpaka saa hii watu wanauliza sasa, pastor ulisema namna gani? Yesu anasema katika Yohana 14:6 ya kwamba yeye ndiye njia na nini msomaji?
njia na uzima, na uzima.
Na kweli na nini? Na uzima. Sasa swali hata ukiuliza hapa, Waislamu watasema ya kwamba sikiliza, dini ama njia ya kweli ni Uislamu. Lakini ukiuliza, je, ni katika njia hiyo kuna kweli na kuna uzima, utakuta kwamba wanashika break. Haipatikani. Kama kunayo, wakuja watueleze hapa ya kwamba kama hii dini ya Uislamu ni njia, watuambie kama kuna ukweli ndani yake na waseme kama kuna uzima pia ndani yake, kama kuna mahali ambapo imetajwa. Msomaji, uko pale.
Ndio,
Sasa tunagundua kwamba kuna njia, njia ni dini, si ndio msomaji?
ndio.
Sasa nipe kitabu kitakatifu cha Methali 14, unipe pale haraka haraka mstari wa 12. Sasa tunataka kuuliza yes, kama kuna njia, dini ni njia. Tuulize hivi, njia ziko mingi ama ni moja tu msomaji? Soma andiko nasemaje?
14 14 12
14:12 msomaji, soma haraka. Anza msomaji, anza msomaji 16:2, 16:2 kwanza. Soma inasemaje?
16:2.
16:2 inasemaje?
Biblia inasema njia zote za mtu ni safi machoni pake.
Biblia inasema Methali, njia zote za mtu. Oh, ngoja kwanza. Kwa hivyo kila mtu ako na njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu ako na nini msomaji? Kumbe kila mtu ako na njia.
Njia zote,
Msomaji, rudia tena.
njia zote za mtu ni safi machoni pake, machoni pake mwenyewe, bali
Njia zote za mtu ni safi machoni nini msomaji? Machoni nini msomaji? Teremoka. Wachia pale. Sikiliza, njia zote za mtu ni safi machoni nini?
pake.
Pake. Lakini wacha tuulize, je, njia zote hizi ambayo kila mtu anayo ambayo yanaweza kuwa mzuri machoni pake, tuulize Biblia, je, njia haya yanakuwa namna gani? Msomaji, 14:12 Methali msomaji, soma inasemaje?
Ndio 12, 14:12.
14:12 inasemaje Methali?
Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa nini msomaji? Hata ngoja hewe, lakini mwisho wake ni njia ya nini msomaji?
lakini mwisho wake ni njia za mauti, ni njia za mauti.
Njia ya mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza sasa wapendwa, nataka niwaambie hivi, unapoangalia vizuri maandiko imesema ya kwamba njia ni moja tu. Njia ni nani msomaji?
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Njia ni nani msomaji? Kitabu cha Yohana 14:6, hapo sitoki. Kitabu cha Yohana 14 ngapi? 6, inasema ya kwamba Yesu akawaambia, aha msomaji, akafanya nini?
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, njia.
Akawaambia, mimi ndimi nini msomaji? Mimi ndimi nini msomaji? Wachia pale. Yesu huyu ni njia. Niliwaambia hivi ya kwamba tunapochunguza kuhusu Yesu, sisi ambao ni Wakristo, sisi ambao tunatetea imani hii ambayo tulio nayo, sikiliza, tunafahamu ya kwamba yeye ni Kristo kwa sababu wokovu una yeye kama Mungu wetu. Msomaji, Isaya 12, nipe mstari wa pili msomaji, nasemaje?
Amen. Isaya 12
Isaya 12 mstari wake msomaji, nipe haraka haraka mstari wa pili.
mstari wa pili nasema,
Nimebakisha dakika ngapi? Dakika ngapi? Nimebakisha dakika ngapi? Msomaji soma haraka, nasemaje?
tazama Mungu ndiye wokovu wangu, wokovu wangu
Tazama, Mungu ndiye wokovu nini msomaji? Mungu ndiye wokovu wangu. Wachia pale. Wachia pale. Kwa hivyo sikiliza, sisi jana tuliweka hoja hapa, tukafahamu ya kwamba huyu Yesu ndiye mwana wa Mungu na ndiye Mungu. Msomaji, asome kitabu ya Yohana 1:1 haraka haraka, kwa sababu nataka niweke ukumbusho tu. Msomaji haraka haraka.
Yohana 1:1.
Yohana 1:1, soma msomaji, inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Msomaji, wachia hapo. Naye neno alikuwa nani? Alikuwa, kama neno alikuwa Mungu, wacha tuulize, je, neno hili ni Mungu kweli? Neno hili ni Mungu kweli? Msomaji, maandiko imesema ya kwamba neno hili ndio nani msomaji?
Mungu.
Ndio Mungu. Haya, wacha tuulize, tukaangalia kwa undani ya kwamba neno hili je, ilikuwa namna gani, tukaweza kufafanua zaidi msomaji. Hiyo 1 Yohana 14 anasemaje msomaji?
Biblia inasema naye
Inapotetea teremuka. Sasa Mungu huyu ambaye ni neno, teremuka, naye neno alifanyika nani msomaji?
neno alifanyika mwili,
Akalifanyika nini msomaji? Mwili, akakaa nasi msomaji, akakaa nani msomaji?
akakaa kwetu, akakaa nasi
Wachia pale. Unajua unapoteremuka anasema kwamba nasi tukaona utukufu wake kama utukufu pekee wa mwana wa nani? Wa mwana wa nani msomaji?
wa Mungu, wa Mungu.
Sasa wacha tuulize, baada ya kufanyika mwili akawa namna gani msomaji? 18 msomaji, hapo 1 tu 18 anasemaje? Sasa huyu neno aliyefanyika mwili anaitwa nani?
1:18.
Ni mwana wa Mungu. Alafu soma sasa hapo chini anasemaje?
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu. Sasa teremuka, isipokuwa Mungu nani msomaji?
Mungu mwana pekee, Mungu mwana pekee.
Ndiyo maana yeye ni wokovu wetu. Haleluya! Kwa sababu yeye ndiyo Mungu, na maandiko yalisema Isaya 12:2 ya kwamba Mungu ni wokovu wetu.
Amen. We.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza, akaja hapa akasema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu ama Yesu alikuwa Muislamu. Sasa wacha tuulize Biblia. Je, kama anasema Yesu alikuwa Muislamu, na wacha niulize, dini ya Uislamu ilianza lini kwanza? Unapoenda katika historia unakuta dini ya Uislamu ni dini iliyoanza miaka wa 610, 620 hapo katikati, baada ya kuja kwa Yesu Kristo akafa akaenda. Sasa sikiliza swali, wanaposema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, swali, dini ambayo imekuja nyuma inakuwaje tena ya kwamba Yesu alikuwa ndani? Amsomaji, msomaji huko pale, amsomaji haraka haraka, kitabu cha Wakorintho wa kwanza ni pale 10 mstari wa 4, msomaji nasemaje?
Ndio. Niko pale.
Soma andiko.
10 mstari wa
Mstari wa 10, soma msomaji.
Biblia inasema
Biblia inasema, soma msomaji haraka haraka.
10:10 wa Korintho
10 mstari wa 4 msomaji, Wakorintho wa kwanza 10:4 msomaji haraka haraka.
inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, maana walinywea mwamba wa roho, wa roho uliofuata, na mwamba huo ulikuwa ni Kristo.
Inasema wetu wote wakanywa kinywaji kile kile cha maana walinywa mwamba wa roho. Nani msomaji? Teremuka. Uliofuata, na mwamba huo ulikuwa nani? Ulikuwa nani msomaji? Sasa kama wanadao tumsomaji, kitabu cha Kutoka 17 anzia mstari wake msomaji, unipe pale andiko kuanzia mstari wa ngapi?
Kristo.
Mstari wa 8. Hebu angalia kama ni pale msomaji, haraka haraka inasemaje?
Kutoka 7
Kutoka 7 unapoanza fungu la kwanza inaongea kuhusu Kristo, yani Waisraeli kunywea mwamba. Msomaji angalia haraka haraka inasemaje?
Kutoka 7 mstari wa 12.
Soma msomaji inasemaje? Aha.
Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake.
Unajua msomaji huku nisikiza. Nilisema 17 Kutoka. Wewe umesoma ngapi?
17.
17 Kutoka. Unapoanza fungu la kwanza inatujulisha jinsi Waisraeli Walivyokinywea maji kutoka kwa mwamba. Msomaji soma, hebu anza msomaji. Inasemaje? Nikasema uanze.
17:1
Hebu anza 8 msomaji, inasemaje?
8.
Anza pale msomaji haraka haraka.
Wakati huo Waamaleki wakatokea.
Msomaji anzia 4, anzia 4 msomaji, anzia 4 msomaji.
Mstari wa 4 unasema, Musa akamulilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa?
Inasema soma. Musa akamulilia Bwana akisema namna gani? Niwatendee nyinyi watu hawa?
Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe, kwa mawe.
Bado kidogo nao watanipiga. Kwa nini msomaji? Watanipiga kwa mawe. Teremuka. Teremuka, hujamaliza.
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo ulimpiga
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu, teremuka, ukachukue baadhi ya wazee, teremuka. Teremuka na ile fimbo yako ambayo ulimpiga nini msomaji?
mto kwayo, uitwae mkononi mwako, ukaende, ukaende.
Teremuka. Teremuka. Itwae mkononi mwako, utaje nini msomaji? Ukaende.
Tazama, nitasimama mbele yako huko
Tazama, nitasimama mbele yako huko juu, Alafu teremuka, katika, alafu nawe utalipiga jabali.
juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka.
Wachia pale. So ukagundua hivi katika Wakorintho wa kwanza unaposoma 10 mstari wanasema ya kwamba wote walikunywea maji kutoka mwambani, na mwamba huo ulikuwa ni nani msomaji?
Kristo, Kristo.
Ulikuwa nani msomaji? Anamaliza. Sikiliza sasa. Wakaja wakasema sasa wataniulize swali. Mnaposema Uislamu ndio dini ya kweli, nauliza hivi. Je, Musa alijisilimisha kweli? Hata wacha hiyo. Unapoteremuka, Ibrahimu mwenyewe alijisilimisha kweli? Msomaji, haraka haraka Matendo ya Mitume nipe 7 haraka haraka unapomaliza. Anzia 37 na uingie mstari wa 38. Nasemaje msomaji? Soma andiko kwa sababu wanamwamini sana.
Matendo ya Mitume 7,
Haya, soma msomaji, nasemaje?
Matendo ya Mitume ndiyo
Ya Mitume 7 anzia 37 teremuka 38. Inasemaje?
37.
Inasemaje msomaji?
Biblia inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atainuliwa nabii, atainuliweni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Biblia inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atainuliwa nabii teremuka, atawainuliwa nabii katika ndugu teremuka, kama mimi. Musikieni teremuka. Ehe,
Yeye ndiye aliyekuwa katika
yeye ndiye aliyekuwa katika nini?
kanisa jangwani
Katika kanisa jangwani. Huyo nani? Ni Mungu. Teremuka.
pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea
Pamoja na yule malaika aliyesema katika mlima wa Sinai, teremuka. Tena pamoja na baba zetu. Sasa sikiliza, teremuka mwalimu, hujamaliza. Ndiye aliyetokea.
maneno ya uzima.
Wachia pale. Sasa unajua namaliza msomaji. Haraka haraka namaliza hoja sasa. Namaliza hoja. Masaa imebaki dakika ngapi? Dakika moja, dakika moja.
Moja.
Msomaji kama imebaki moja, wacha basi niweke tu fungu moja na kumaliza msomaji. Sasa tumeteremuka tukateremuka msomaji. Sasa nataka uniambie msomaji, sasa katika wanaoamini, katika walioamini zamani, nataka niulize swali tu. Kuna Muislamu hata mmoja? Hiyo ndio swali msomaji. Quran naomba unisomee 2:62 msomaji. Katika walioamini zamani, tumesikia hapa kanisa lilikuwa jangwani na Bwana ndiye aliyeliongoza msomaji.
Muda wako umeisha. Muda umeisha.
Haya msomaji, asante.
Muda umeisha.
Nimeambiwa muda imekwisha.
Okay.
Lakini utakaposoma Quran 2:62 itakwambia kwamba katika wale walioamini zamani kuna moja Wayahudi, Wakristo na Masabai.
Time imeisha, muda umeisha.
Hakuna Muislamu hata mmoja.
Time imeisha. Time
Asante, barikiwa.
imeisha, time imeisha. Okay, ndugu zanguni. Ndugu zanguni, mimi nasikia kucheka, nasikia kulala, nasikia kutembea. Kwa sababu gani? Hoja iliyoko juu ya meza ni kwamba Ukristo na Uislamu ni dini gani iliyo ya haki? Yeye amekuja hapa analalamika tu, oh, kejeli, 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 kejeli. Hakuna mtu amekejeli bro. Hapa ni vitabu tunasoma na ni imani yetu tunaifuata. Kwa hivyo mambo ya kuja hapa kulalamika kejeli, kejeli, hiyo ni yako. Kilioko hapa ni maandiko peke yake. Naam. Sawa. Kwa hivyo ile kitu iko hapa ni moja, ni maandiko tunafuata. Taka 20 kwa mwadhiri wa Kiislamu karibu, alafu tuendelee. Naam. Naam. Sawa.
Haya, mwenyekiti unaambiwa ukae neutral. Usipendelee pande moja ukaacha pande moja. Kwa hiyo mwenyekiti kuwa neutral.
Dakika ni ngapi mwenyekiti?
Taka ni 20.
20.
Naam.
20 itakuwa muda, nataka muda maswali 10 10 au kama
Sawa. Muda wa maswali dakika 10 10. Naam.
So sijui kama tuanze na maswali kwanza ama tu.
Hapana, hii ni ribato, lazima tuende na dakika 10 10, alafu tuende katika maswali.
Aya, sawa sheikh.
Kwa hivyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye kipindi cha pili, kipindi cha mada au masomo kuhusu imani hizi mbili, ambayo kwamba ni imani ya Kikristo na imani ya Kiislamu. Na mimi natoa ushauri wangu kwa mchungaji tu, siku nyingine ukiwa utakuwa unaandika barua kwa msikiti, uwe tayari kupambana na Waislamu, kwa maana Waislamu mijadala kama hii wameizoea. Alafu jambo lingine, msomaji wako bado ni mwanafunzi, utakapokuwa unamtoa makosa kila wakati, kumpigia kelele, unamvunja moyo. Kwa hivyo ni vizuri unakuwa ukimwelekeza katika njia ya taratibu, kwa maana ni mwanafunzi. Sisi hapa ni watu waliobobea miaka 18, watu wanafanya kazi hii. Kwa hivyo pastor amesimama kwa dakika 20, hajatupa andiko moja, hata andiko moja inayosema Ukristo ni dini au kuna nabii yoyote aliyekuwa Mkristo. Hata Yesu hajatoa andiko ya kuonesha kwamba Yesu alikuwa Mkristo. Lakini je, Qur'ani inasemaje au Qur'ani inasema vipi? Manabii walikuwa namna gani? Tunaanza na mtoto wa Yakobo aliyekuwa anaitwa Yusufu. Katika Qur'ani sura Yusuf sura ya 12 aya 106.
Haya, Qurani 12.
12 101 au 106, anza hapo.
Haya, sadakta 102 inasema hivi, hizi ni katika habari 102.
Ndio. Unasoma ngapi? 101 mwalimu nimesema.
101 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kisha akaomba dua akasema,
Kisha Yusufu akaomba dua akasema, Mola wangu, ndiyo, ndiyo,
E Mola wangu, hakika unipe ufalme, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
ndiyo,
E Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na ahera.
ndiyo, ndiyo,
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
ndiyo. Ala, kumbe Musa anasema, kumbe Yusufu anasema yeye ni dini gani?
Muislamu.
Sasa Qur'an anasemaje? Qur'an 42:13. Teremka.
42:13. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Teremka.
Kitabu ni cha Qur'ani 42:13 inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliomuhusia Ibrahimu na Musa na Isa.
Ndiyo. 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 Tulia. Kumbe dini hiyo ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba Mungu alimuhusia Musa. Sasa je, kwanza Musa alikuwa dini gani? Qur'ani sura ya 10 aya 48 kama sijakosea. 84. Qur'ani 10:84.
10:84. Kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Endelea.
10:84 inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Ndiyo. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, enyi kaumu yangu, enyi umma wangu, teremka.
nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
si mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
mtegemeni yeye. Kumbe watu wa Musa walikuwa ni watu gani?
Waislamu,
Na watu wa Yusufu walikuwa dini gani?
Waislamu.
Sasa ndio akuja tupe mambo kama haya, huyu nabii alikuwa Mkristo, huyu alikuwa Mkristo. Sasa namshangaa mchungaji, ningependa ujue kuna kitu kinaitwa mada au topic. Topic ya leo ni kuhusu dini, ni kuhusu dini, si kuhusu Yesu kuwa Mungu ama Yesu kuwa mwana wa Mungu. Hiyo tulimaliza jana. Haya, 240 Qur'ani inasemaje?
Aya 240 Suratul Bakara 140 inasema mmesema
Ndio. Inasemaje? 240 Qur'ani.
inasema hivi mnasema enyi Mayahudi na Manasara kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake walikuwa Wayahudi kama nyinyi au Wakristo kama nyinyi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema, je, nyinyi mnajua zaidi ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Jamani, nyinyi mnajua zaidi ya Mwenyezi Mungu?
Ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule afichaye ufisadi aliyo nao utokao kwa Mwenyezi Mungu?
Tulia. Kwa tunapata kuona ya kwamba kumbe manabii hao walikuwa katika dini gani? Dini ya Uislamu. Mungu anasema nini katika Qur'ani 10:94? Kama sijakosea.
10:94.
Ama 10:94 nasemaje?
10:94 nasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo.
Kitabu cha Qur'ani 10:94 inasema, na kama unayo shaka.
Inasemaje? Tulia. Kwa hiyo tunaona Mwenyezi Mungu ameelezea katika Qur'ani, au Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, anasemaje? 3:19 Qur'ani inasemaje?
3:19 inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Ndiyo. Ndiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Huyu bwana akakuja hapa kusema njia, ati Yesu ni njia, na akasema njia ni dini.
Ni dini.
Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje kwenye Qur'ani sura 3 aya 99 aliyotoa?
3:99.
Na siku nyingine akialika Waislamu awe tayari kabisa. Teremka.
Ajiandae. Ni uwanja wa vita huu.
Teremka.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia?
Ndio. Enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnazuilia watu? Kumbe waliopewa kitabu, watu waliopewa vitabu kabla ya Qur'ani ndio wanazuilia watu na nini?
Na njia.
Maliza.
Dini ya Mwenyezi Mungu.
Ala, kumbe hao wanazuilia watu na njia, dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo njia ambayo kwamba ni njia na ni dini ya Mwenyezi Mungu ni njia gani?
Uislamu.
Qur'ani 6:126 inasemaje?
Aya Qur'ani 6:126.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Angalie mfano msomaji wangu hapo yuko chapter mambo haraka haraka tu.
Na hii dini ya Uislamu, ndiyo njia Mola wako
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia, ndiyo dini ya Mola wako iliyofanyaje?
iliyonyooka, Iliyonyooka.
Kumbe Uislamu ni njia iliyofanyaje?
Iliyonyooka. Inasema bila shaka tumezifafanua aya namna hivi.
Ndiyo. Tulia. Kumbe Uislamu ndiyo njia iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Tuulize naye Nuhu alikuwa dini gani? 71 nadhani 28 kazi sijakosea.
78.
71 28.
71 20 na ngapi?
28.
28 asema, Mola wangu, nikufirie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa Hali ya kuwa Hali ya kuwa ni Muislamu.
Nuhu akasema Mola wangu nikufilie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu na nini? Ndio. Ndio. Ala, kumbe Nuhu na watu wake walikuwa dini gani?
Waislamu.
Unaona? Ndio kwamba Ukristo umeanza baada ya Yesu kupaa wapi?
Juu.
Juu mbinguni. Hebu nenda kwenye Imprimatur, fungua Imprimatur mwanangu.
Imprimatur.
Imprimatur naona mwalimu hapa kidogo unachelewa chelewa mwanangu. Weka Biblia hizi juu ya meza mwalimu, tumfundishe huyo pastor. Siku nyingine akiandika barua ajue anaandikia kina nani.
Kabisa.
Haya. 11:25 Matendo ya Mitume.
Haya 11. Matendo ni Mitume.
Dakika zibaki ni mwalimu.
Haya sidakta 11:24 Matendo ni ya Mitume.
24.
Haya sidakta inasema.
Anza 25 na maelezo yake.
Nianza 25 maelezo yake.
Anza tu.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndiyo.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndiyo.
Ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza Hapo Antiokia.
Ndiyo. Ndiyo. Kwanza wapi? Kumbe wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Antiokia.
Kumbe Ukristo unaanza wapi?
Antiokia.
Ukitaka kujua Ukristo unaanza Antiokia. Ukristo hakuna Yerusalemu, hakuna Ukristo. Kwa maana kanisa la kwanza imejengwa Rome, Vatican City, inaitwa St. Peter Square. Pale St. Peter Square kanisa hizo Katoliki. Kwa Yesu kwenyewe hakuna kanisa. Kama kweli kwa Yesu kuna kanisa, nipatie kanisa moja iko Yerusalemu leo nibatize leo. Maliza maelezo mwanangu.
Inasema Wakristo, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Ndio. Maliza. Ndio.
Hilo ni jina la kupanga, La kupanga.
Ati jina la kufanyaje? Maliza.
Walilolitumia wapagani Wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Wa wapi? Wa kuwaita Ala, kumbe Ukristo ni jina la kufanyaje?
La kupanga.
Waliotumia watu gani?
Wapagani.
Wapagani ni watu gani? Wapagani ni watu gani?
Wametoka Antiokia wapagani.
Wapagani manake nini?
Wapagani.
Manake ni Tulia, mwalimu.
Inasema wapagani. Wacha nimalize. Wapagani hao walihalifu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Ndio. Ndio. Ala, kumbe Ukristo ni jina la nini?
La ukoo.
Sio nini?
Sio dini.
Kumbe pasta hana nini?
Hana dini.
Hana Mungu pia vile vile. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo anafaa tafute Mungu kweli?
Kabisa.
Anafaa tafute pia kitabu hana.
Hana hata kitabu.
Pia vile vile dini afanye nini?
Atafute.
Jamani, msiba huo. Apaswa usilalamike, shindano ikiingia tulia. Usirukeruke bwana, bado mama bado. Mwalimu, Dakika niko kwenye dakika zangu nachezea.
Nipo.
Kumbe maandiko yanasema kwamba ni wapagani, kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana. Hebu nikuulize mchungaji, mwalimu wangu.
Naam.
Je, mtu asiyekuwa na dini anaweza kukupa dini?
Hawezi.
Kumbe mapagani wanapatia kina nani dini?
Wanapatia watu dini.
Maskini msiba, ina lillahi.
Na wao hawana dini.
Msiba, inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Dakika moja. Mwalimu, Simwachie hata sekunde moja baba.
Nipo.
Jamani, 15 18 Wakorintho wa kwanza.
15, 14, 18.
Ndiyo. 18. Ehe.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo, waliolala katika Kristo wamepotea, wamepotea, amepotea.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ati Wakristo wamefanyaje? Kumbe mchungaji amefanyaje? Ndio kwa maana aje katika Uislamu.
Au Uislamu.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tungeendelea mpaka asubuhi. Tafadhali sana pastor, kwa sababu wewe ndio ulikuwa umetutengenezea hii mada. Fanya hivi. Tuongezee muda, tuingie saa 8 hapa, tumalize saa 12, maana hii time ni kidogo na mimi nataka tuendelee. Kwa hivyo naomba tafadhali kesho inshallah tuanze saa 8 ndio ieleweke vizuri.
Asante, asante sana, nashukuru.
Okay. Dakika 10 kwako.
Mwenyekiti, nashukuru mwenyekiti. Haraka haraka, unajua umesimama hapa mwalimu, umebabaja babanya, hakuna kweli hata moja ambayo umekwisha kutuambia. Sisi Wakristo, nataka nisimame hapa nikiwa mchungaji Mkristo na kusema ya kwamba tayari umetuonyesha uongo mtupu na uongo mwingi sana, kwa sababu katika Ukristo sisi Biblia yetu na hata Qur'ani yenu inadhibitisha yale ambayo tunafundisha. Unajua, nilipoanza mada tu ni kwamba dini ipi ya kweli. Tukaweza, msomaji, haraka haraka msomaji, nipe fungu la kwanza msomaji, Yohana 14 pale, narudi pale, sitoki pale. 14 Yohana 6, haraka haraka msomaji, soma haraka, inasemaje?
Yohana 14:6.
14:6, msomaji soma. Inasemaje msomaji?
Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, njia, njia,
Inasoma. Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi nini msomaji? Mimi ndimi nini msomaji? Na tulikwisha kudhibitisha kutoka kwa Qur'an ambayo ni 3:99 ya kwamba dini ni njia. Aha. Sasa tukasema hivi, sisi wa Kristo njia yetu ni nani msomaji?
Kristo.
Ni Kristo. Unajua akakuja hapa akaepaepa hivi, nikauliza kama wanasema kweli Uislamu ni njia, watoe kwenye Qur'an mahali ambapo Mungu ndiye anasema ama Yesu ndiye anasema ya kwamba tena Uislamu hiyo ni usimu, ni kweli na uzima, hajatoa. Akaja hapa nikamuuliza Ibrahimu, hebu atuambie alijisilimisha lini? Hajasema. Nikamuuliza na Musa je? Hajasema. Sasa sikiliza sasa, mimi ninapoamini ya kwamba Yesu ndiyo njia, sikiliza sasa, ninapoamini ya kwamba Yesu ndiye njia, nataka nikwambie kwamba sasa wale ambao wanamfuata Kristo wanaitwa namna gani? Msomaji, nipe pale haraka haraka kitabu kitakatifu, msomaji, haraka haraka nipe pale kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu ili ya kwamba niweze kumaliza. Nipe pale haraka haraka aya Marko ni 9:41, haraka haraka msomaji, inasemaje?
Marko 9,
Marko 9 mstari wa 41 inasemaje? Haraka haraka msomaji.
Marko 9:42.
Juu masaa imeenda, soma msomaji. 9:41 inasemaje sasa?
Biblia inasema
Kama sisi njia ni Kristo na sisi ni Wakristo. Msomaji soma inasemaje?
49 inasema,
49, 41 msomaji, 9:41, 9:41 inasema ya kwamba kwa kuwa yeyote sasa atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa nini msomaji?
Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, Kristo.
Watu wa nini msomaji? Teremuka.
Amin.
Amin.
Nawaambia hata kosa ghadhabu
Hey. Sasa wafuasi wa dini ambaye ni Kristo, maandiko yanasema ya kwamba wanaitwa nani msomaji? Wa Kristo.
wa Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukristo, Ukristo unapoangalia ni tabia. Wakristo ni wafuasi wa dini ambaye ni Yesu, wanaitwa Wakristo. Bwana asifiwe.
Ambayo ni njia.
Sikiliza sasa, unaposoma maandiko yanasema huyu Yesu huyu ambaye tunamsoma hapa msomaji, kitabu kitakatifu cha Wakorintho wa kwanza nipe 10 mstari wake ni wa 4 msomaji, haraka haraka masaa imekwisha.
Wakorintho wa kwanza 10:4.
10:4 inasemaje? Inasemaje?
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliofuata, wa roho uliofuata na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na hewe wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho teremuka, maana walinywea mwamba wa roho nini msoma? Roho nini msomaji? Wa roho iliyofuata, na mwamba ule ulikuwa nani msomaji?
Kristo.
Ulikuwa nani msomaji?
Mwamba ulikuwa Kristo.
Ulikuwa ni Kristo, lakini roho iliwafuata, roho iliwafuata, roho iliwafuata.
Fuata. Iliwafuata. Roho iliwafuata
Sasa wacha tuulize sasa, walio na roho hawa ni akina nani? Aha, tumekuta kwamba walifuatwa na roho ya Kristo, tukasikia kwamba yule aliyekuwa mwamba pale alikuwa nani? Kristo.
Kristo.
Sasa tuulize swali, msomaji, soma andiko kitakatifu tu. Hapa ni mbivu na mbichi. Unajua walikuwa nadhani ya kwamba tumekuja mchezo, hatujakuja mchezo. Msomaji, wale ambao soma msomaji, umesoma tayari andiko msomaji ama sijakwambia?
Waislamu hawana roho.
Sijakwambia msomaji? Sijakwambia. Msomaji, asante. Dakika imebaki ngapi? Baki ngapi? Asante, asante. Asikiliza sasa. Tukagundua ya kwamba Wakristo wao unapoangalia ni wale ambao ni wafuasi wa Kristo. Tukateremuka tukagundua ya kwamba hawa Wakristo unakuta kwamba walikuwa wakifuatwa na nani? Na Roho. Kumbe Wakristo haijaanza katika Agano Jipya, ilianza katika Agano Kale.
La kale
Kwa hivyo Kristo kumbe amekuwa tangia zamani.
katika roho.
Ndio maana unapoangalia wale ambao walikuwa ni wana wa Israeli walinywea katika mwamba ambao ni Kristo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Kristo ama Wakristo hawajaanza katika Agano Jipya. Amesomea hapa Matendo ya Mitume. Hiyo ni kweli, hiyo ni uongo mtupu, iko pale, lakini sikiliza hapo.
Dakika ni 4, uko na dakika 4.
Dakika ni ngapi msomaji? Haraka haraka msomaji. Sasa hawa ambao wanajazwa roho hawa, msomaji, wanaitwa namna gani msomaji?
Matendo ya Mitume
Matendo ya naomba unipe kwanza Warumi 8:9 msomaji, inasemaje?
Warumi 8,
Warumi 8:9 msomaji. Roho iliyofuata, Roho iliyofuata kanisa pale inasemaje msomaji?
Warumi 8:9. Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi mfuate mwili.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu teremuka, anakaa ndani yenu teremuka. Nyinyi ni nini msomaji? Nini msomaji?
Nini mfuate mwili?
Nyinyi hamfuati mwili, bali mnafuata nani?
Bali mwaifuata Roho.
Mwaifuata nani?
Roho.
Mwaifuata nani msomaji?
Roho.
Mwaifuata nani?
Roho.
Rudia andiko tena msomaji, rudia tena.
Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwafuata Roho.
Biblia inasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mnafuata nani msomaji?
Roho.
Sasa manabii tuwaulize, kwa sababu mlikuja hapa mkasema manabii manabii hapa, mkapiga kelele, tukawasikiza tu nikanyamaza. Sasa wacha tuulize Biblia ya kwamba sasa manabii waliongozwa na Roho ama hawakuongozwa msomaji? Andiko takatifu msomaji. Petero wa kwanza nipe 1:10 haraka haraka msomaji, inasemaje?
Petero wa kwanza
Kwa hivyo tukiongozwa na Roho sisi ni wa Mungu. Msomaji soma wa kwanza 1:10, 1:10.
1:10.
Soma maandiko inasemaje?
Maandiko yanasema katika habari za wokovu, huu ni manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema, habari za neema itokayo itakayofanyika, itokayo fakia ninyi.
Maandiko yanasema katika habari ya wokovu, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, nao walitabiri habari za nini msomaji? Habari za neema itokayo wapi msomaji?
Wakatafuta tafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulionywa wa Roho wa Kristo.
Teremuka. Wachia pale sasa. In simple terms, unaposoma fungu linasema manabii wote walijazwa nini?
Roho wa Mungu.
Roho wa nani? Wa Mungu. Akafanya nini? Akaongoza. Swali wapendwa, mtujulishe hapa. Muhammad mnasema ya kwamba yeye nabii wa kweli wa Mungu, alijazwa je na Roho ama hakujazwa? Kwa sababu manabii wote Biblia imesema namna gani?
Wako na roho, na roho.
Walijazwa na nini? Unajua kwanza roho ya katika Uislamu hapa ni mteja.
Kwa hivyo
Ukisoma kitabu ambacho ni Quran, I think ni 17, 17 hapa, I think 85 inasema jambo hapo, lakini sitaenda pale. Amsomaji, dakika ngapi imebaki? Dakika ngapi? Dakika ngapi?
Dakika 2.
Dakika mbili. Asante. Sasa sisi ambao sasa tumemkubali Kristo kama njia. Aya, sasa sikiliza sasa. Watu hawa wanaitwa akina nani msomaji? Haraka haraka, kitabu kitakatifu naomba unisomee. Kitabu cha Wakorintho, wa ngapi? Nipe Wakorintho kwanza wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 3:23 msomaji, alafu ndio nitaruka
Wakorintho wa kwanza 3,
teremuka, inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 3:20.
3:20 ngapi msomaji? 23. Hebu soma haraka haraka, inasemaje?
Nanyi ni wa Kristo
Nanyi ni wa Kristo. Mnapokuwa na Roho wa Kristo, nanyi ni wa Kristo, na Kristo ni wa nani msomaji?
na Kristo ni wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu.
Kristo ni wa nani? Kristo ni wa nani? Ngoja kwanza. Unajua hata sasa hivi wanasema ya kwamba wao Waislamu, unapoangalia kwa makini wao ni warithi, ni wanatoka katika ukoo hii ya Abrahamu, lakini swali unapouliza je, wao ni warithi, wanashindwa. Msomaji, haraka haraka namaliza sasa. Wagalatia 3 nipe pale 29 inasema. Nimemaliza, inasemaje? Wagalatia 3:39 inasemaje msomaji? Haraka haraka nimemaliza.
Wagalatia 3:39.
Inasemaje msomaji?
Biblia inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi
Soma. Biblia inasema na kama nyinyi ni Wakristo, kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa nini?
mmekuwa uzao wa Ibrahimu, wa Ibrahimu, Ibrahimu.
Uzao wa nini? Kwa hivyo kama wewe unasema wewe ni Muislamu na wewe ni nani msomaji, uzao wa Ibrahimu, basi umekosea. Biblia ikasema ukiwa Mkristo basi unaitwa nani?
Time yako imeisha. Muda umeisha, muda umeisha. Muda imeisha, time imeisha, time imeisha.
Wewe ni asante.
Okay.
Asante, asante.
Sasa ile kitu iko hapa ni moja.
Muda wa mjadala umeisha, sasa tunaingia katika maswali. Katika maswali. Mjadala umeisha, tunaingia kwa maswali. Lakini ningependa kabla tujaingia katika maswali tuulizane maswali kwanza, mimi mwenyewe niwe swali. Je, wale ambao wamekaa kando kando, maana wao wana masikio kuliko sisi ambao tuko ndani ya viwanja. Kati ya hao watu wawili, kati ya Muislamu na Mkristo, kunaye ambaye ameongea. Pastor wetu tumemsikia akisema kwamba Ukristo ndio dini. Asisikia mimi bado. Nataka akikuja kwa maswali hapa atuelezee kama kweli Ukristo ndio dini. Kwa hivyo Pastor Rutu wa kiwanja, kwa maana wewe ndio unaanza sasa kwa swali kwa dakika 3, Muislamu atakuja ajibu kwa dakika 5. Lakini ndani ya mada kati ya Ukristo na Uislamu ni ipi ndio dini ya kweli? Kwa hivyo swali lako litaingia kwa mada. Dakika ni 3, kujibu ni dakika 5. Karibu sana.
Check 1 2. Check 1 2. Mimi niko na swali tu kwa fungu ile langu la mwisho ambalo nilisoma kitabu ambacho ni cha Wagalatia 3 mstari wa 29. Msomaji soma, niko na swali pale. Asoma msomaji, nasemaje? Soma ili ya kwamba niulize swali.
Wagalatia 3,
Wagalatia 3:29, msomaji, swali langu liko pale.
Biblia inasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
Biblia inasema, na kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa nani? Uzao wa Ibrahimu
na warithi sawasawa na ahadi.
na warithi sawasawa na ahadi.
Ndio
Msomaji, hiyo ni fungu mzuri sana. Kwa hiyo ananiambia nisiulize swali pale, ya kwamba teremke kidogo. Msomaji, sijui niulize pale ama nifanye namna gani? Haya, mnasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni nabii ama wanasema alikuwa nani? Waislamu mnasema Ibrahimu alikuwa nani?
alikuwa nabii wa Mungu, Muislamu
Alikuwa nabii wa Mungu, Muislamu.
Alikuwa nabii wa Mungu na ni Muislamu.
Muislamu. Nani Muislamu naam?
Very good. Sasa swali langu simple ni hivi, ya kwamba niliposoma kitabu cha Petero wa kwanza 1 mstari wa 10 tukagundua ya kwamba manabii wote Mwenyezi Mungu waliongozwa na nani? Na Roho.
na Roho.
Sasa nataka mkuje hapa mudhibitishe ya kwamba huyu ambaye ni nabii wenu Ibrahimu, yeye je, alijazwa na Roho? Je, aliongozwa na Roho au la? Hapa nimemaliza hoja, nimemaliza swali.
Sawa sawa. Mwalimu wetu wa Kiislamu karibu sana. Ujibu swali, karibu mwalimu Omar. Ndio huyo hapo.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mchungaji itabidi tumsaidie tu polepole mpaka aweze kuelewa, maana amesema Waislamu hawana roho. Mwalimu wangu, Mathayo 5:3.
Mathayo 5:3. Leo mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke hapa. 5:3 Mathayo.
5:3 kitabu cha Mathayo, heri walio maskini wa roho,
Ndiyo. Msikilize, sikiliza mchungaji, heri walio maskini wa roho. Maliza.
maana ufalme wa mbinguni
Ni wao. Kwa hivyo sisi hatuna roho, ufalme wa mbinguni ni wa mchungaji.
ni wetu.
Hiyo point hiyo. Akakuja akasema ati wale waliovukishwa wakavukishwa sijui mwamba, waliunywa mwamba wa roho.
Naam.
Alafu akakuja akasema ati Ibrahimu ni Mkristo, hajatoa andiko tena, anataka kujua kama huyu Ibrahimu ako na roho.
Aha. Ajab, ajab. Hajatoa andiko na alipatiwa andiko vizuri katika Qur'ani, si Mkristo Ibrahim.
368 Qur'an.
367
367 Qur'ani.
Al-Karim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Ibrahim alayhi salam hakuwa Myahudi
Ndiyo. Barikiwa. Sikiliza mchungaji, Ibrahimu hakuwa Myahudi.
wala hakuwa Mkristo, hakuwa Mkristo, hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mwongofu,
Ati nini? Rudia tena. Mali. Ibrahimu alikuwa Muislamu, si maneno yangu.
mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Piga mchuzi wake.
Mchuzi wake inasema,
Ndiyo. Farsi.
Al-Faris.
naendelea nayo andiko, watu wanaomkaribia zaidi Ibrahim ni wale waliomfuata yeye katika zama zake, na mtume huyu, mtume huyu, mtume huyu Muhammad,
Ndiyo. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hata Muhammad amemfuata Ibrahimu.
na waliomwamini mtume huyu, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wenye kuamini.
Na Ibrahimu ndiyo. Mwalimu wangu, Ibrahimu, Muhammad amemfuata nani?
Naam.
Ibrahimu.
Amemfuata Ibrahim.
Huyu Ibrahimu alikuwa nani? 16:120.
16:120 Al-Karim.
Qurani. Ndiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Barikiwa.
Hakika Ibrahim
Sikiliza mchungaji, hakika Ibrahimu
alikuwa imamu
ndiyo Kwa hivyo Ibrahimu Muislamu.
Muislamu.
Alafu akakuja akasema kuna maneno aliweka, akasema Uislamu umeanza 610 BC.
Hapana pasta, alikuwa imamu.
Akasahau Ibrahimu alikuwa imamu.
Naam, naam.
Mwalimu wangu Nehemia 12:40.
12:40. Tuangalie maimamu sasa.
Sikiliza Waislamu, Uislamu ulianza
Dakika
Inasema
kitambo.
ni mbili, dakika ni mbili, dakika ni mbili.
Changamka kwa hizo dakika 2.
12:40 inasema ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Kama vile tulivyo hapa Waislamu na Wakristo. Sikiliza andiko.
Na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami
Mashehe, mwalimu wangu, mashehe wanapatikana wapi?
misikitini walikuwako.
Na walikuwa? Tuulize Daudi, we Daudi ulikuwa nani? 11:27.
11:27 Zaburi ambayo inasema hivi, Daudi atueleze waziwazi bila chenga.
Sikia Daudi. Ndiyo.
11:27.
11:27.
11:27 mwalimu inasema hivi.
Ndiyo. Zaburi ama 27:11.
27:11 inasema, E Bwana, unifundishe njia yako, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka,
Ndiyo. Changamka kwa muda. Rudia tena. Hadi katika njia ilifanya nini?
njia iliyonyoka, siratal mustaqim.
Njia iliyonyooka ni gani? 6:126.
Shauri yako imeisha, time imeisha.
Barikiwa.
Time imeisha. Okay. Naona tunaendelea vizuri, tuko vizuri mashallah, alhamdulillah. Tutarudi tena kwa dakika tano tano nyingine tena. Sasa tunaanza na mwalimu wetu wa Kiislamu. Aanze kwa swali kwa Waislamu, kwa Wakristo. Mwalimu wa Kiislamu atakuja kuuliza swali kwa dakika 3 kwa Wakristo, watajibu kwa dakika 5. Lakini mkuwe na